Kwanza kwa majina naitwa Kichichi Marwa, kama kawaida yangu ambayo nilikuwa nimkisema, nimewahi kuwa katibu mwenezi kata ya Turwa, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mara. Nichukua nafasi hii kuwasalimia Watanzania kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tunasema kazi iendelee kwa kazi ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anayoifanya katika nchi hii katika serikali yake ya awamu ya sita. Lakini nije kwenye hoja, nilikuwa nimesafiri kwenda Dodoma kumpokea mbunge wetu wa Tarime Vijijini ambaye alikuwa ameenda India kupata matibabu, Comrade Mwita Waitara. Kwani wapongeza wadau ambao niliwapitia. Nichukua nafasi hii kumpongeza, kumshukuru Mzee Peter Zakaria nilipoenda kwake kumwambia kwamba nataka kwenda Dodoma kumpokea Waitara akitokea India kwenye matibabu, aliunga mkono. Nimshukuru Chacha Soya, wakati naenda kuongea naye kwenye simu aliunga juhudi. Nimshukuru ndugu yangu Comrade Mwangwa aliunga mkono. Nimshukuru Comrade Chonchorio aliunga mkono. Nimshukuru Michael Kembaki aliunga mkono. Kwa hiyo nipenda kusema kwamba Waitara ana wadau wengi, na sisi tulienda kwa Waitara tukifahamu tutapitia kwa watu wake, lakini Waitara hakutuomba tuchangishe nauli za kwenda kumuona kule Dodoma kwa wadau. Lakini kwa kuwa sisi tulikuwa tuna mtandao na marafiki zake na Waitara na watu wanaompenda Waitara, hao ndio wataja tulienda kwake. Lakini mshukuru na mwenyekiti wa vijana wa Binagi, naye aliunga safari kushirikisha kwamba tunaenda. Nimshukuru Malembera wa Nyamongo kule, ingawa anasema Nyamongo kuna wadui, Malembera kurudi nyuma naye alishiriki katika zoezi hili la kuunga juhudi za kwenda kumpokea Waitara. Lakini mshukuru PKM, sio kwamba anachuki na Waitara, lakini PKM tuliwasiliana naye tukiomba na yeye aunge juhudi, lakini bahati nzuri hakuwa anapatikana kwenye simu. Lakini PKM yeye kwenye simu alisema anamtakia Waitara heri, Nyamongo ina vita, Nyamongo yeye yuko pale atahakikisha CCM inashinda kwa kishindo. Yeye na Waitara ni mtu na rafiki. Akaniambia nitakaporudi nitakutana nitazungumza. Lakini nilipokutana PKM akasema anatambua kwa mchango mkubwa kumpongeza Waitara kwa kurudi salama akiwa anatoka India kupata matibabu. Bwana, kuja kwenye hoja, kuna mambo yalikuwa yamezagaa sana sana kwenye mitandao nikiwa pale Dodoma. Naona kuna watu wanaandika kwamba K ni darasa la saba, K sijui Mheshimiwa Tiboche ana elimu, lakini Tiboche hajasema haya maneno yaandikwa. K pamoja na elimu yake ya darasa la saba anazidi watu wa form 4, watu wa form 6, watu wa chuo kikuu. Ni kwa nini asema hivyo? K mwenyekiti wa halmashauri tangia ameingia amekuwa mwenyekiti wa halmashauri kule vijijini, yapo mambo makubwa ameyafanya kuliko hata mtu mwenye elimu ya form 4, elimu ya form 6, elimu ya chuo kikuu. K amekuja pale, kuna vijiji 11 na asilimia zote za Tarime vijijini za hela za siara zimepatikana, zinasimamia katika vile vijiji. Lakini vile vile K kuna jengo la kisasa alilolijenga pale anapokaa pale kwenye kata yake kwa fedha zake za mfukoni, ambapo haitawahi kutokea. Kwa hiyo mtu anaandika maneno ya K. Sasa nataka kusema maneno mengi. K anafanya kazi vizuri na jimbo la vijijini linamwamini K. K anashirikiana na viongozi wote, anapofanya kazi anashirikiana na mgodi, anashirikiana na hivyo vijiji. Kwa hiyo K sio mtu wa kupuza, elimu haisaidii. Niwakumbushe K ni mtu anayefanya kazi vizuri sana, na ikiwezekana aongezewe miaka 5 aendelee kufanya kazi vijijini. Lakini warara wao wanaandika K kwamba ni darasa la saba, nitegemea andike kwamba Yomami alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri, hizi fedha za siara angeziweka bayana kwamba zilikuwa zinafanya nini, lakini K amekuja ameziweka zinafanya nini? Sasa usimtukane K tu ukapewa pesa. K hana uwezo wa kukupa pesa. K atafanya maendeleo na wananchi wote wa jimbo la Tarime vijijini wanamkubali Simon K, mwenyekiti wa halmashauri ya vijijini. Asante sana mwandishi wa habari. Naomba nikumbushe watu kwamba uongozi ni talanta. Unaweza kuwa na elimu usifanye kitu chochote. Nakumbuka wakati wa Magufuli kulikuwepo na mtu anasoma na madigrii yake, lakini alipoenda kuapa pale alishindwa kuapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi yake ilipotea. Kwa hiyo mimi nashangaa kwamba hata Msukuma pale anapolichechefe bunge ana elimu ya darasa la saba amejiendeleza. Kwa hiyo hata hapa Simon K anajiendeleza, pamoja alikuwa K amemaliza darasa la saba. Watu usipotoshwe na Kibaraka anaandika kwamba K hana elimu. K ana elimu yake ya kutosha ya misingi saba, na K hapa alipo anajiendeleza. Kwa hiyo mtu kama anaishiwa Kibaka anaandika kwamba K hana elimu. K hana elimu, ndio maana ni mwenyekiti wa halmashauri. Kibaka huyu mwenye elimu hapa amepata kazi ya utendaji hapa, ameiterekeza sasa hivi anatembea kwenye mitaa, amekuwa ni ombaomba, anasema ni kada wa CCM. Kada gani wa CCM anayetukana viongozi? Hafai kuwa ndani ya CCM na ashughulikiwe mara moja iwezekanavyo. Kada wa CCM ni mtiifu. Kada wa CCM huwezi kusema mwenyekiti wa CCM mkoa ananuka kama kondoo. Huwezi kusema katibu wa CCM mkoa hana roga. Huwezi kusema katibu wa CCM wa wilaya ni mla rushwa. Huwezi kusema Ngicho ni jambazi. Kwa hiyo niseme kwamba huyu hafai kuwa ndani ya CCM. Tutasonga na viongozi wetu wa CCM, na akiendelea kusonga mimi nitamrushia mapicha. Ni juzi nimemwonyesha anakula keki. Tafasiri ya kula keki, umefunga ndoa au umeolewa. Asante sana mwandishi wa.